Watazamaji wa Miwago TZ, Miwago TZ imefika katika eneo hili ambalo linatambulika kwa Mpogoro. Nimefika hapa nimekuta vijana wakiwa katika mchezo wa kirafiki kati ya Nguzo FC na Wasandawe FC. Mchezo huu umeratibiwa na viongozi wa bodaboda katika maeneo mawili tofauti, na leo hii hapa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mchezo ukiwa unaendelea na timu ya Wasandawe ikiwa inaongoza goli 2. Hivyo Miwago TZ imefika hapa na kuweza kuongea na baadhi ya wapenzi mashabiki, wameelezea mchezo huu na malengo yao ni nini kuhusu michezo. Watajieleza na kipi ambacho wanakihitaji kifanyike na viongozi ambao wapo madarakani ambao sapoti yao wataitoa katika maeneo haya. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo.
Jina langu naitwa Bakari Ibrahim, ni bodaboda wa Wasandawe, ni kiongozi wa bodaboda pia na kwenye FIFA ni kiongozi, ni kocha dogo. Sawa. Namshukuru Mungu, mechi mpaka sasa hivi tunaongoza goli 2, na nadhani timu yangu iko vizuri sana. Mazoezi wamefanya ndani ya wiki moja au mbili kasoro hivi.
Huu uwanja ni mgeni sana na tumeona hapa mkiwa mnafanya mazoezi kipindi cha nyuma, na tunaona sasa kwamba watu wanafika kwa wingi kuja kuangalia burudani hapa. Malengo yenu ni yepi kama viongozi wa timu ya Wasandawe FC?
Malengo yetu makubwa bana, viongozi ambao wapo ngazi ya juu natakiwa waangalie, wajue tuna baadaye tuunge timu ili na sisi tusogee hatua mbele juu.
Mazoezi ni afya, mazoezi pia inaleta ushirikiano. Unawaasa nini watu ambao wapo tofauti na maeneo haya, wako sehemu mbali, unawashauri kitu gani?
Naomba wafike kwenye tukio la uwanjani hapa kwa Mpogoro, waje jionee mazoezi yanajenga mwili.
Na mnawapokea watu wa namna gani ambao wanajiunga na mazoezi katika eneo lenu hili?
Tunaopokea watu wote wa jinsia wote, hatubagui.
Sio bodaboda tu.
Hapana, hapana tena.
Unaomba nini uongozi wako wa serikali ya mtaa na taifa kwa ujumla? Unaomba kitu gani muweze kufanyiwa ili maboresho yaweze kufanyika na muweze kuenjoy au kufurahia hiki ambacho mnakifanya?
Cha kwanza kabisa mimi maombi yangu hapa hatuna mpira. Kama uongozi serikali ya mtaa, naomba kama ni kiongozi, naomba utusaidie hilo ili tuendelee na mazoezi, mili ikae sawa.
Kuna watu wanaitwa wadau, mshawahi kuongea nao wadau?
Hapana, bado hatujafikia.
Mna mikakati gani ya kuweza kuwaomba muweze kuwasupport?
Ndio tupo kwenye process hizo, tupo kwenye process hizo za kuonana na uongozi huo.
Wewe ni kiongozi na wewe ndiye ambaye sasa unaongoza goli 2. Wachezaji wako ulijipanga vipi mpaka wamekuwa wachezaji wazuri sana na ambao wamepata matokeo kwa kipindi hiki cha kwanza? Ulifanya kitu gani?
Kujipanga kwangu ni mazoezi tu, tumehudhuria kufanya mazoezi. Kwenye mazoezi tumefika kwa wakati, ndio hicho tu, hakuna kingine.
Jina langu mimi naitwa Elasto Radius Pastori, ni dereva bodaboda kituo cha Nguzo pale Madale, karibu na kituo cha polisi. Tumekuja kucheza mechi yetu ya kirafiki na bodaboda wenzetu hapa kwa madhumuni ya mechi yetu ya kirafiki kwa ajili ya kuimarisha afya yetu, upendo. Mpaka sasa tushafunga goli 5, goli 4, lakini sio mbaya, tunaweza tukaingia tena tukazirudisha hizo goli, lakini au siku nyingine tukiomba kurudiana, tunaweza tukarudiana tukafanya vizuri kufunga goli.
Unawashauri nini watu ambao wako pembezoni ambao hawapendi michezo?
Tunawashauri wajiingize katika michezo kwa sababu michezo ni afya, michezo ni urafiki, michezo ni upendo. Michezo ni upendo, kwa hiyo ninachokishauri ndio kikubwa ndio hicho.
Una changamoto zipi katika timu yako
Changamoto zipo kama kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi ndio muhimu kwenye mchezo, ndio maana mpaka sasa tushapoteza kwa magoli 4. Changamoto ndio kama hizi, vifaa vya wanamichezo, kama hatuna jezi, hatuna mipira, ndio changamoto kwa tunazokubaliana nazo hizo.
ambazo mnazihitaji mweze kuzipata?
Tunazihitaji tuweze kuzipata ndio.
Na mshatengeza uongozi?
Uongozi upo, tunao mwenyekiti wetu wa kituo cha bodaboda yupo pale na yuko uwanjani pale. Uongozi huu pia tutazidi kuongea na watu wa viongozi ambao wapo juu yetu kwa ajili ya kutupatia vifaa hivi.
Basi asante sana, wai kwenye game uendelee.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Poa poa.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.